Mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha Siri ya Ushindi. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya. Kila wiki tunajaribu kukuletea wageni ambao wanatoa ushuhuda vile Mungu amewatendea katika maisha yao. Katika mwezi mmoja hivi umepita, tumekuwa tukiangazia mambo ya ujane. Unajua, mara nyingi tunaishi na wajane katika jamii zetu, katika familia zetu. Tunawaona hata makanisani, tunawasalimia, lakini hasa hatuelewi kabisa jinsi wanavyoishi na zile changamoto wanapitia. Kile ambacho nimegundua tangu nianze kufanya hiki kipindi cha Siri ya Ushindi ni kwamba Mungu ni mshindi. Kwa hivyo ndiye ana siri ya ushindi. Wote ambao wanapitia hapa ni wale ambao wanasema kwamba Mungu amewapigania vita vikali. Lakini na leo tuna mgeni ambaye ametutembelea na niambia naishi huko Utawala, ni mshiriki wetu na ni mama ambaye anampenda Mungu. Amekuwa mjane kwa miaka 19. Imagine, mtoto wake aliachwa mdogo akiwa na miezi 9, na sasa huyu mtoto ako university. Kwa hivyo huyu mama ameona mkono wa Mungu. Jina lake ni Gladys Oeba. Gladys, karibu sana.
Yes. Asante.
Asante sana kwa kuacha kazi zako leo kututembelea.
Yes.
Niambie kidogo tu juu ya utoto wako, ulizaliwa wapi, ukakulia wapi?
Nilizaliwa huko Vihiga ambayo mimi ni Maragoli. Ndio nikasomea huko, ndio kumaliza huko nikakuja Nairobi. Sasa Nairobi ndio nilipatana na mzee wangu ambaye my late husband ambaye alikuwa anaitwa Isaac Oeba Mkisii.
Wewe ukatoka Maragoli ukaja kutafuta mzee Kisii.
Ndio.
Ilikuwaje? Wa Maragoli walisema nini ulipofanya hivyo?
Walikuwa wanasema Maragoli na Wakisii. My father ndio alikuwa ananiambia Maragoli ni Kisii na Wakisii ni cousins.
Kwa hivyo wewe ulijisikia tu umerudi kwenu kwingine.
Niliona tu niko tu nyumbani. Ukiangalia wa Maragoli na Wakisii ni kama tu wako pamoja tu.
Unaelewa mambo machache machache ya Kikisii?
Naelewa ndio. Inafanana Kimaragoli na Kikisii ni kifanana, maneno mengi inafanana.
Kwa hivyo hukuwa na shida sana ulipoingia katika boma ya Wakisii, yani ulikuwa unashikashika moja moja.
Nilikuwa nashika tena, walinikaribisha vizuri. Hiyo familia nilikuwa ni familia mzuri ambayo wanamtii Mungu.
Ulikuwa Mkristo wakati huo?
Nilikuwa naenda, si kwa Seventh Day ndio nilikuwa Mkristo, lakini nilikuwa naenda. Lakini sasa wakati nilienda huko nikajoin SDA ambayo niko.
Uliona kuna tofauti?
Nimeona tofauti kabisa. Kwa sababu naona kama SDA unasoma Biblia, sio tunaambiwa. Niliona iko tofauti kubwa sana. Juu ukiona kama hii amsomi Biblia. Amsomi Biblia.
Mnafanya nini?
Ni kungoja unaambiwe tu iko hivi hivi.
Kwa hivyo kuna yule anakusomea wewe, mambo yako ni kusikiza na kushika.
Kusikiza tu, kusikiza tu.
Na anaweza kukuambia uongo tu na ushike tu.
Ndio, tena hakuna ubatizo hivyo. Unaona SDA lazima unabatizo, unaona? Uingie kwa maji. Lakini hii si hakuna.
Sasa niambie, huyu mpenzi wako ulimpataje?
Tulipatana na yeye huko Nairobi. Nilikuwa nakaa kwa anti yangu, naye alikuwa anakaa na ndugu yake. Hapo ndio na the same plot. Sasa hapo ndio tulipatana.
Ulikuwa na umri gani ukiolewa?
Wakati nilikupatana nilikuwa na 19 years.
Gladys, ulikuwa kasichana tu kamemaliza shule tu wakati huo na mkaanza maisha.
Sasa ndio tukajuana. Sasa ikabidi mimi nirudi nyumbani tena, niende kwenda college huko nyumbani ambayo inaitwa Friends College Kaimosi. Sasa nikia huko angeniandikia. Sasa kumaliza kutoka huko ndio kurudi Nairobi, sasa ndio akaamua kunioa.
Hebu niambie kidogo juu ya maisha yako sasa wakati umeolewa. Huyu mzee wako alikuwa mzee wa aina gani?
Maisha yangu na my late husband ilikuwa maisha mazuri. Alikuwa ni mtu anapenda watu, ana mtu anakuwa na inatia nini, mtu anapenda watu. Hakukuwa mtu wa mambo mengi, alikuwa anapenda kucheka. Sasa tulikaa vizuri na Mungu akatubariki na watoto wanne.
Wow. Kwa hivyo Unapokumbuka ule uhusiano ulikuwa ukumbuki mkiwa na shida. Unajua kuna kawaida changamoto zile ndogo ndogo za kifamilia, lakini unapoangalia maisha yalikuwa maisha mazuri.
Maisha alitupea maisha mazuri. Hata kama alienda, hata kama Mungu alimchukua, alitupea maisha mazuri, tulikaa vizuri.
Mm. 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 Najua kuna watu wamama wakati mmewaa anaaga, hata kama analia hapa huku ndani anasema hata ni afadhali na mimi nipumzike kidogo kutokana na shida zake. Yako ilikuwa maisha mazuri sasa.
Tulikaa maisha mazuri sana sana sana.
Amen. Amen. Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya na Caltex, alikuwa na accountant. Alikuwa anafanya na Caltex Oil.
Okay. Aha. Sasa ni nini hasa kilifanyika? Unaweza kukumbuka kidogo jinsi hiyo siku ilikuwa?
Kitu ilifanyika, kawaida tulikuwa tunatoka pamoja, ananipeleka kazi, halafu anakuja kunichukua jioni. So hiyo siku alinipeleka kawaida kazini. Sasa nikingoja, nikiwa kwa ofisi nikimngoja akuje kunichukua jioni, nilingoja nikangoja. Na unajua wakati huo hatukuwa na mobile vile tuko nazo siku hizi.
Mm.
So tulikuwa na landline. Imefika 6 nikapiga kwa nyumba. Kupiga kwa nyumba, my daughter akachukua, akaniambia, "Mami," nikamuuliza, "Daddy amekuja?" Akaniambia, "Ah, daddy hajakuja." Akaniuliza, "Mami, bado uko tu kwa ofisi unangojea daddy? Ungekuja, maybe daddy amechelewa tu mahali. Ungekuja." Ah, mi nikatoka kwa ofisi, nikaenda nikachukua matatu. By that time tulikuwa tunakaa Olympic huko Kibera.
Mm.
Kuenda nikafika kwa nyumba, akaniambia ati kuna mtu amepiga simu kutoka Kilimani Police Station.
Sasa huyo ni msichana wako anakuambia.
My daughter ananiambia amesema niende huko. Nami nikamwambia huyu ni polisi tu, maybe anataka pesa, anataka pesa. Mimi ni accident tu daddy amepata, anataka pesa. Nikaenda huko. So kufika huko nikaona gari yetu iko tu vizuri, iko intact tu, iko tu sawa. Nikaingia ndani, nikainquire, nikaambia mimi ni fulani na fulani, nimepata ujumbe mnataka kuniona. Wakaniambia mama kaa hapa. Mwingine akakaa, wengine wakasimama wakafunga mlango. So yule akafunga mlango akaanza kuniuliza maswali, mzee anafanya kazi wapi? Mmeongea na yeye leo? Mmeongea na yeye? Nikamwambia hatujaongea na yeye, ndio naona nimechelewa. Na ameshakwambia kama ako na shida kazini mahali anafanya kazi? Nikamwambia hapana, kitu najua nini, mtu wa furaha, anapenda watu na sio rahisi akosane na watu.
Mm.
Kwa hivyo sidhani kama anaweza kuwa si mtu wa kukosana na watu. Wakaniambia ati kuendelea kuniuliza maswali kabla hawajamaliza, nikauliza kwa nini mnaniuliza maswali mengi? Si mniambie tu kama ako alive ama kama amekufa.
Mm.
Wakaniambia mama pole, amepatikana ameshutiwa huko Woodley. Kifungo yake ya gari ndio hii, ID yake ndio hii. Kupata hiyo message, kusikia hivyo, mikono yote ikakuwa baridi, mwili imekuwa baridi, akili ikaenda kwa watoto wangu, aswa mdogo kabisa, my last born akiwa ni miezi 9. So akili inapiga sasa, watoto nitafanya nini mimi peke yangu? Kufikiria hivyo, nikaambia nisaidieni na simu nipigie my brother in law. Wakanipea simu, akaniambia mama, simu ni hii. Sasa hii simu ilikuwa ni ile ya kunini, ya kudial hivi.
Kudial round. Mm.
Najaribu, mikono imefura. Nikajaribu, wakarealize kona ni shida. Wakaniambia mama, tupee namba tupige. Nikawapea namba. So kupiga ni my brother ndo akachukua. Nikamwambia niko Kilimani Police Station, baba Kevin amekufa. Nikasikia nduru ikipigwa na my sister in law. After 5, kwa sababu Kilimani Police Station ambapo tulikuwa tunakaa Olympic, nizione 5 minutes wamefika.
Mm.
Wakaambia amepatikana ameshutiwa, mwili iko City Mortuary na saizi wamefunga. Sasa tukasema tafanya nini? Tukaenda nyumbani. So kuenda nyumbani tukapata our neighbor ambaye alisema anajua watu huko City Mortuary.
Mm.
So mimi wakaniwacha nyumbani wakaenda. Because sasa imekuwa nimeshakuwa weak, singeweza kuenda. Wakaenda. So kuenda wakaniletea ripoti, wakasema ni ukweli wamemuona, ni ukweli ameaga. Sasa hapo sasa ikaanza sasa shida.
Yaani hivyo tu, asubuhi muliachana, jioni ukaambiwa amekufa.
Ni hivyo tu. Yes.
Ulikuja ukajua ni nani hasa alimuua?
Hata mpaka wakati wa leo sijai kujua. Juu kuna wakati nilikuwa naenda Kilimani Police Station nawauliza kama mlipata message yote mwenye aliua mzee wangu.
Hukujua.
Wananiambia mama, kama wewe unajua tuambie, kwa sababu sisi hatujajua.
Sasa nikaenda kufika mahali nika give up, nikasema whoever did it Mungu anajua.
Mm. Sababu hawakuchukua chochote kutoka kwake.
Au kuchukua chochote, nothing.
Mm. Sasa I mean, sasa uliporudi nyumbani na wakarudisha hii habari kwamba ni hivyo amekufa, na hapa una watoto wanne, na huyu mzee ndiye alikuwa analipa rent, anashughulika na shughuli nyingi za nyumbani, na wewe umeolewa kwa watu tofauti culture wise, ulikuwa kwa Wakisii, umetoka Maragoli.
Yes. School, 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 kila kitu.
Ni nini hasa other than kufikiria huyu mtoto mdogo, uliona maisha yatakuwa aje wakati huo?
Nilifikiria kwa sababu nikaona sasa tumekuwa tunalea watoto wawili. Sasa mimi peke yangu nimebaki, nitafanya namna gani? Nitalipa nyumba, nilipe rent, nilipe school fees, nilipe mfanyakazi, nitafanya nini? Hiyo ndio mawazo nilikuwa nayo, kwa sababu haikuwa rahisi hivyo. Ilikuwa ni shida, nilipata shida.
Mm.
Nilipata shida na niliendelea kuomba Mungu. Kwa sababu shida ilikuwa mingi sana. Nikaendelea kuomba Mungu. Hata sasa ilifika wakati kwanza, wakati mahali nilikuwa nafanya kazi, wakati kazi iliisha sasa, nyumba ndio hiyo mnalipa, unashindwa utapeleka wapi watoto.
Mm.
Nakumbuka nilikuwa napanda juu ya kitanda, ndio Mungu anisikia haraka. Napanda naambia Mungu unanisikia, nitafanya nini?
Ukiomba
Nikiomba, nasimama kabisa, naruka kwa kitanda, Mungu ndio anini asikie.
asikie. Wakati mume wako aliaga, mtoto wa kwanza alikuwa darasa la ngapi?
Mtoto wa kwanza alikuwa form 2, na wa pili alikuwa form 1, the third born alikuwa class 5, then the last born alikuwa 9 months.
Mm. Na wote hapa wanaendelea kukutazama tu, waletee chakula, manguo na fees na kila kitu.
Ndio.
Ulipata usaidizi kwa kanisa na pengine kwa marafiki?
Kwa kanisa sikupata usaidizi wowote.
Mm.
Sikupata usaidizi kutoka kwa kanisa. Usaidizi nilipata kwanza, sorry to say, my own people hata walinikataza. My own mali nilitoka, hawakuwa wanataka kusikia mambo yangu.
Mm.
Lakini mtu mimi nashukuru sana ni my brother in law.
Mm.
Yeye ndiye alibeba mzigo yangu.
Mm.
Hata saa zingine ungeenda huko, hata kama ni kama binadamu utakasirika. Juu saa wote tuko huko.
Mm.
Hata nilikuwa na imagine maybe kwa yako alikuwa anashindwa, huyu mama kwani mali alitoka, hakuna watu kwake wanaweza kumsaidia.
Mm.
Juu ungeuliza usaidizi kutoka kwetu wanasema my husband alikuwa anaitwa Isaac. Isaac alikuwa na mandugu. Sasa alikuwa na watu wao. Hao watoto ni wao, wawasaidie. Wananiambia huko kwetu namna hiyo.
Mm.
So my brother ndiye alibeba mzigo. Ukienda huko nikimwambia kama ni school fees, namwambia nimelipa hii na ingine inatakana hivi. Nimelipa kidogo. Sasa anajitolea.
Sasa Gladys, hebu niambie kidogo sasa, wakati ile kazi ulikuwa unafanya ilipoisha, yaani ulipoenda hapo uliambiwa aje kwamba kazi sasa inaisha? Uliambiwa mapema ama ulienda asubuhi hiyo?
Bana, tulienda tu tukaitwa kwa boardroom.
Mhm.
Tukaambia, tukapewa mabarua. Tulikuwa kama watu kama about 10 people.
Mm.
Tukaambia sasa kazi imeisha. Tukapewa mabarua, muende nyumbani. Sasa mimi nikaenda kwa mkubwa na ni mzungu, mimi nikaanza kulia. Nikamwambia sasa ukinifukuza na umeona tu juzi juzi mzee ameaga na niko na watoto wako shule, nataka nifanye namna gani?
Mm.
Na mimi nalia, nalia nasema sasa imekuwa ni hivyo. Hakuna vile naweza kusaidia.
Mhm.
Sasa ile pesa tulipewa kama pension ile tulilipwa sasa, na nilikuwa nimeanza nimenunua plot nikiwa hapo huko Utawala.
Mhm.
Nilikuwa nimeanzisha tu nikiwa kazi nikijua nitajenga hata kama itachukua miaka ngapi, nitakuwa nikijenga tu polepole.
Mm. Mm.
Lakini wakati hiyo kazi iliisha sasa, nilikuwa nimeweka tu foundation tu. So ile pesa walinilipa, nikaenda nikamalizia tu chini juu nilikuwa nimeanza nyumba kubwa nikijua si niko kazi nitakuwa nikijenga polepole.
Mm.
Sasa hiyo pesa walinipa sasa nikamalizia tu chini, nikabidi tuingie kwa hiyo nyumba. Nyumba ilikuwa baridi, juu utaenda wapi? Juu nyumba ni ya wenyewe, nitalipa rent na nini na sina na kazi.
Mm. Mm.
Tukaingia huko. Kuingia kwa hiyo nyumba ilikuwa ni shida. Hata wakati walikuwa wameaga haikuwa shida. Si wakati nilikuwa kazi, haikuwa shida.
Mm.
Sasa wakati ilikuwa shida wakati tumeingia Utawala.
Mm.
Hujui mtu huko.
Mm.
Shida ikakuwa ni mbaya. Saa zingine chakula ingekuwa, nakumbukanga chakula ilikuwa si kidogo. Sasa unaona umeweka kwa meza mkule. Watoto wananiambia mimi sikule. Sasa unaangalia unaona ni kidogo. Sasa nikikula na watakula nini? Mimi nawaambia kwanza nyinyi kuleni kwanza.
Mimi nitakula. Na lakini unaona jua kwa wako unajua mkikula nini itaisha. Atawamalizia. So ikakuwa ni shida. So ikaendelea ikaendelea, ndio baadaye ndio nikakuja nikapata kazi. Nikakuja nikapata kazi sasa.
Kuna wakati ulikosa chakula kabisa.
Si ndio ni kidogo sasa watoto wanataka wakule wameweka hapo. Sasa mami sio kule. Sasa unaona utakula namna gani? Nilikuwa natembea juu kwa utawala.
Mm. Mm.
Unajua watu huko.
Mm.
Unatoka huko, yani huko kulikuwa shida kabisa. Una na kazi na watoto huko na lazima na mnakula, utafanya nini? Nilipata shida.
Na ukuwa unajua hata majirani hakukuwa kumejengwa.
Hujawajua sasa umehamia tu huko hujawajua.
Mm. Na tena inakuwa shida kwenda kwa jirani kuombaomba chakula.
Mahali pageni. Unajua tena mtu ukishakuwa mjane sio wote watakupokea.
Mm.
Inakuwa kukuwa mjane inakuwa na challenge zake.
Mm.
Sio wote wanataka wakaribie. Sijai kujua ni kwa nini.
Mm.
So ikakuwa ni shida.
Mm.
Lakini tulivumilia tukiomba Mungu. Mungu akafungua njia nikapata kazi mara nyingine tukaendelea. Naye kijana wangu naye kumaliza naye Mungu akafungua njia akapata kazi. So vile akapata kazi sasa akatake over sasa kujenga nyumba. Na mimi nashukuru Mungu.
Mm.
Hata ukija kwangu utajua huyu ni mjane.
Mm.
Wengi kama hawanijui wanaona kama mzee wangu ako na ako ng'ambo. Kuna mwingine ananiambia anajua mzee wangu ako ng'ambo.
Mm.
Nashukuru Mungu mali amenifikisha, nashukuru Mungu. Hata kama challenges ziko kama mjane, lakini Mungu ni mwaminifu.
Mm. Mm.
Ukimtegemea ni mwaminifu.
Kwa hivyo wewe wakati huu wote unapopitia hizi changamoto ulijua tu kwamba yule tu ambaye atakusaidia ni Mungu na ukamtegemea na ulienda kanisa.
Mungu ndio. Nilitegemea Mungu, sikuenda hivi. Nikaenda kanisa na nikaweka kwa jiweka kwa Mungu.
Mm-hmm. Na watoto uliwapeleka.
Na ni hivyo kwa Mungu.
Aha. Wakati mwingine unajua ni shida sana watoto wakiwa wadogo kuelewa hasa ni nini, kwa nini ni wao hawana baba. Watoto walikuwa wana maswali, pengine wanashangaa kwa nini baba yao alienda mapema kama hivyo.
Kwanza huyu mdogo ilikuwa shida kabisa. Kuna wakati aliniambia, "Mami, hatuwezi pata dadi mwingine." Alafu tena inafika mahali ananiambia juu nyumba vile tulikuwa tunakaa, unajua ni mansion tunakaa chini huku imeikuwa tu imesimama tu. Akaniambia, "Mami, kama dadi angekuwa, kama hawa watu waliua dadi, kama dadi angekuwa, mngekuwa mmesaidiana hii nyumba imeisha." Nilikuwa nauliza. Ama wakikuwa na watoto wengine wanaanza kucheka, dadi, dadi yetu, dadi yetu, yani ile mambo dadi ataniletea hii, dadi anafanya hii. Unajua ilikuwa inamsumbua. Si ilifika mahali nikamwambia, wewe unakaa hapa, hapana enda kwa kama kucheza na watoto wengine ama ni my last born.
Hmm. Ni mvulana.
Ilibidi nimwambie hivyo.
Kwa hivyo ulimweleza kwamba babake alikuwa amekufa.
Nimwambie dadi amekufa. Sasa nani alimuua? Nikamwambia ni watu walimuua, mimi siwajui ni watu gani walimuua.
Hmm.
Sasa unaona ilikuwa inamsumbua. Kama inafika mahali anakuambia mimi siwezi kukula kitu fulani, siwezi kukula kitu fulani mami. Nataka kitu fulani. Unajua saa zingine lazima inabidi umuelezee, nikipata pesa nitakununua hii na hii na hii.
Hmm.
Juu anakuuliza kwa nini mimi sina na hii mami, sina na hii.
Hmm. Hmm.
Mtoto fulani, wakina fulani wako na hii ama na hii. Unajua maswali kama hii inatokea kwa watoto.
Hmm. Hmm. Mara nyingine pia kunakuwa na shida hasa kwa ikiwa mtu ameolewa kwa familia ambayo wana mila fulani. Tuseme kama sasa mtu anasema, bwanako alikufa ukiwa mdogo sana, mbona utafute mtu mwingine wa kuishi na yeye? Ulipata changamoto kama hizo?
Hapana, mimi sikupata hivyo kwa sababu waliona kama mimi niko serious, nimejiweka kwa Mungu.
Mm-hmm.
Unajua wanaangalia mtu ukiwa, kwa sababu niliamua wacha nilinde watoto wangu.
Mm.
Sasa mambo ya kwenda na hivi nilisema hapana, wacha nikae kwa Mungu, Mungu anilinde na niongoze.
Mm. Pia ulisema kwamba kuna wakati umeona kama watu wengi wanaogopa wajane ama yani hawataki kuonekana wakizungumza na wao, ama wengi ni kama hawataki kuwasaidia. Unafikiri, ingawa ulisema hujui sababu, lakini wewe kwa mawazo wako unaona ni kwa nini watu wanafanya, wanaona kama unaweza kumnyang'anya mzee ama unaweza kuwa unamuomba pesa ama ni nini?
Hiyo kitu yuko kwa wajane. Wajane in the society wataikani. Juu ukiona kama mtu ukienda kama kwake ni kama hataki. Anaona kama umeenda kuchukua bwana yake.
Especially kama umevaa vizuri, umeenda kwa mtu, hata kama alikuwa anafurahi, yani ana change, anaona sijui, anaona kama unaweza kuchukua bwana yake.
Mm.
Umevaa vizuri, umeenda maybe uende kwa mtu, ai, inakuwa ni mbaya.
Mm. Mm.
Sasa mimi ilifika mahali nikaamua, nilijiweka tu mimi, sikutembelea watu, sikuwa natembelea watu. Niliamua acha nikae maisha yangu.
Mhm.
Juu ukienda kwa mtu anaona kama umeenda kuchukua bwana yake. Nimekuwa kwa hiyo yani kama jane.
Mm.
Kuna hata wakati tulipatana nikiwa kazi, nikiwa town, tukapatana na Leonard Mambo Mbotela. Nikamwambia aseme kwa je, huu ni ungwana? Kwa nini wajane wanabaguliwa, nini watu hawapendi? Wanakuwa wanawadharau sana. Hawataki kuwaona.
Mm.
Juu kuna kwanga na shida.
Mm.
Kukuwa mjane sio kitu, ni kitu ngumu.
Mhm.
Hawataki kukuona.
Mhm.
So hata mimi upenda nikae na wajane wenzangu juu wanaelewa hii kiatu navaa.
Mm. Ndio maana mmekuwa na kikundi fulani ambacho mnakutana cha singles.
Yes, single tuko na
Mnajadiliana mambo ya kuwasaidia nyinyi kwa nyinyi.
ujuzi wenyewe sasa. Unajua sasa mkipatana mnaongea mambo ambayo inawasaidia.
Na umeona ni wengi?
Wako wengi sana sana sana.
Mm. Okay.
Tuko wengi sana.
Mpendwa mtazamaji, unajua kuna mambo ambayo hujaelewa. Hata mimi pia nashangaa. Na pengine sasa najiuliza, yule mjane ambaye ako pale kijijini mwetu, ama ni jirani yangu, ama ni kanisani tunashiriki na yeye, nimekuwa nikimuona aje? Na wewe je? Na Biblia inasema kwamba Mungu anasema kwamba wajane na yatima ni wangu. Lakini kumbe sisi tunafanya kinyume na kile Mungu amesema. Usiende mbali, sehemu ya pili, huyu Gladys huyu sasa hana kazi, lakini bado anakula, anavaa na watoto wanasoma. Je, siri yake ni gani? Basi usiende. Tulia tu, kunyweni maji na urudi katika runinga hiyo. Mpendwa mtazamaji, karibu tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya. Kipindi ni Siri ya Ushindi. Tuna mgeni ambaye ametueleza mambo ya kustaajabisha, sababu miaka ambayo ameishi 19 tangu mume wake afe, anasema kwamba Mungu amekuwa mwema kwake. Kile ambacho nataka utoe katika hiki kipindi ni hivi kwamba kuna Mungu na haachi wanawake, haachi watoto wake. Sasa Gladys ambaye ni mgeni wetu wa siku ya leo hana kazi kwa sasa, alistaafu kwa sababu hata hiyo kazi iliisha pia pale alikuwa anafanya, lakini Mungu amemfungulia njia zingine ambazo anatumia kulisha familia yake, watoto. Kumbuka yule mdogo alikuwa miezi 9. Sasa ako wapi huyo mtoto Gladys?
Ako Nairobi University.
Alikuja akakuwa mwanaume.
Ni mrefu kabisa.
Anasoma.
Anasoma.
Mm-hmm. Sasa umeniambia kwamba kazi ya kwanza iliisha, kazi ya pili ikaisha. Sasa unafanya nini?
Saizi nafuga kuku hizi za mayai, layers.
Mm-hmm. Mm-hmm. Hiyo akili ulitoa wapi?
Nisema sasa ni Mungu ndiye alinipea tu, kwa sababu nafuga na mayai nauza.
Mm-hmm. Na yanakuletea faida.
Na inaleta faida.
Mm-hmm. Gladys, nataka nikurudishe nyuma kidogo tu. Kwanza uliniambia kwamba ingawa ulikuwa mshiriki wa kanisa hukupata usaidizi. Kulingana na mawazo yako, ni nini hasa unaona kinakuwa kikwazo kwa kanisa kusaidia wajane? Sio kwa kanisa yako tu, ile nyingine na ile nyingine na yale makanisa mengine, kwa sababu wajane wote naamini kwamba wanapitia changamoto hata ingawa ni washiriki wa kanisa fulani. Ni nini hasa unaona kinakuwa ni shida ama kikwazo kwa watu kujitolea kusaidia?
Kitu mimi naona wajane huwa watu hawakui na imani na hao wanawadharau sana.
Mm.
Ndio naona wataki kuwasaidia. Juu hata ukaenda uulize mtu kama kwa usaidizi, Unaona hataki.
Mm.
Unaona hataki kukusaidia. Na haswa sana kama unaweza kuona kama ni mtu kama kuna bibi yake. Unajua wengi huwa wanaogopa mabibi. Anaona kama nikimsaidia maybe bibi ataona na anamchukua. Sasa hapo inakuwa ni shida.
Mm. Mm.
Lakini wajane wako na shida. Wanapitia mambo mengi, ni vile hawezi kusema.
Mm.
Wanapitia shida sana. Ingekuwa ni vizuri kama kanisa ingekuwa inasaidia wajane.
Mm. Wewe ulisema kwamba yule ambaye alikusaidia sana ni ndugu ya bwanako
Yes, mwenye walikuwa wanafuatana naye.
mwenye.
Juu mzee wangu alikuwa last born, so mwenye alikuwa anafuata yeye.
Unafikiria mke wake aliona vibaya ukisaidiwa?
Walikuwa wanasaidia wote, walikuwa wananisaidia.
Walishikiliana kukusaidia, walishirikiana kukusaidia.
Yes.
Na wako bado?
Wako.
Uhusiano wako na wao uko aje sasa?
Uhusiano iko mzuri kabisa.
Mm-hmm. Na nyumbani unatembea sasa?
Nyumbani natembea. Ingawa at first ilikuwa rahisi hivyo niseme.
Mm.
At first ilikuwa mbaya.
Mm.
Ilikuwa mbaya.
Mm.
Hatungesalimiana.
Mm.
Hatungesalimiana.
Mm-hmm.
Lakini Mungu akiwa sinakuwa sasa inakuja ikakuwa, unajua mwanzoni ilikuwa shida kidogo ambayo inakuanga kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Na lakini sasa uhusiano.
Mtu anaweza kuona kama pesa zote sasa zinaenda kwako, lakini wewe uliamini tu.
Sasa amekuwa kwa msaada wote na wakutusaidia, walitusaidia.
Mm-hmm. Gladys, unafikiria ni nini hasa siri yako ya kufaulu mpaka wakati huu sasa? Nasema umefaulu kwa sababu hiyo miaka yote hujaanza kutafuta tafuta yule mwingine akusaidie, hasa wanaume. Pili, umejiweka vyema huko kanisani na unasomesha watoto. Ni nini hasa unaona kuna Mungu ndio, lakini ni nini hasa kingine unapoangalia unasema mimi ninapoangalia kile kimenisaidia ni hiki?
Mi naona ni Mungu. Siwezi sema ati ni binadamu, ni Mungu.
Mm-mm.
Juu anytime nikiwa na shida, mi kila wakati namwambianga, you have promised you are the father to the fatherless and husband to the widows and widows to depend on you.
Mm-hmm.
Mimi niko niende wapi? Hata kama nikipitia ugumu gani, mimi najua kwa sababu ameahidi. Hata kama leo nitalala njaa, kesho hatawacha nilale njaa.
Mm-hmm.
Ukimwamini Mungu ni mwaminifu.
Mm-hmm.
Mungu ni mwaminifu.
Mm-hmm. Hapo awali uliniambia kwamba kuna wajane wengi sana ambao mnakutana sasa na mmeanzisha kikundi. Huwa mnafanya vitu gani pamoja?
Huwa tunashare tu. Huwa tunashare tu ile mtu amepitia hivyo tu tunashare tu.
Mm-hmm. Na mnasaidiana hata kifedha? Kuna wakati unapata mtu hana hata fare.
Ai, hapa.
Umewahi kupata watu ambao pengine changamoto zao ni kubwa kuliko zako?
Si ndio mimi naona, si ndio?
Mm.
Sana. Hata unaona mpaka unaona, kumbe hata mimi niko vizuri.
Mm-hmm. Kwa hivyo sasa unapoangalia hii miaka 19 imepita Gladys. Yaani Mungu angekupa nafasi tu umuulize swali juu ya hii experience yako, ni nini hasa unaona ungemuuliza? Sababu you were very young wakati bwanako alikufa, na najua utaenda mbinguni na Mungu atakuwa umuulize swali. Wewe ungekuwa na swali ungemuuliza swali gani?
Ningemuuliza mbona akamchukua mapema hivyo. Ningemuuliza hivyo.
Sababu ni swali la kusumbua sana. Sasa tangu uanze kusettle na ujenge kwako, uhusiano wako na watu wenu nyumbani pale ulitoka umekuwaje sasa?
Saizi imekuwa ni mzuri kwa sababu sasa sina na hakuna kitu nitawauliza. Wanaona sasa niko kwangu. Watoto wengine wametoka shule, sasa hakuna kitu nitawauliza.
Mm. Kwa hivyo sasa mtoto wako wa kwanza anafanya kazi, wa pili ako wapi?
Anafanya kazi wapi? Ameolewa. Kuna mtoto.
Na hao wawili ndio wako shule.
Na sasa na huyu mwingine second last naye anapatanga vibarua hivi.
Aha. Aha.
Hajaandikwa bado lakini huwa anapata vibarua.
Barua ni msichana ama ni mvulana?
Ni kijana
Kwa hivyo una wavulana watatu na msichana mmoja.
na msichana mmoja.
Aha.
Uhusiano wako uliujengaje na hawa watoto wako? Sababu kuna miaka ambayo inafika watoto wanaleta changamoto sana, mambo ya discipline nyumbani. Hasa wakati sasa ni wewe unafanya discipline, unawalisha, unawasomesha. Unajua wale ambao tuna wazee, mtoto akikosa unamwambia we, dadi akikuja jioni utapata nyaunyo. Wewe ulikuwa unafanyaje?
Tulikuwa tunaongea ndio utakuwa watoto ukali, lakini unaongea na hao. Na mimi wanaona ni Mungu alikuwa kwa hao watoto. Juu hii changamoto tulikuwa tunapita tukiwa na hao, watu wakitudharau walikuwa wanaona. Mpaka nimemba walikuwa wananiambia, mami, mambo itakuja kuwa tu mzuri, wananiambia hivyo. Tulikuwa tunapitia magumu lakini wanaona. Wananiambia, mami, mambo itakuja kuwa mzuri tu. So hata kama wakikosa ama nini ukiwaambia, walikuwa wananisikiza. Hakuna siku wamenipea shida. Hapa siwezi danganya.
Na mnaishi na wao sasa.
Juu tunaishi na hao. Juu niliwaambia maisha vile ilikuwa dadi akikua itabadilika. Niliwakalisha. Nikawaambia tukipata tukule, kama tupati tukae. Mungu anajua. Na nikamwambia naona mimi nimebaki peke yangu, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Sasa kama tumepata tunakula, kama hakuna hakuna. Na imekuwa hivyo mpaka wa leo. Hakuna mtoto alinisumbua ati nataka hii nataka hii.
Kwa hivyo hata mambo ya fees kama huna, wanaweza kufukuzwa na wakaa nyumbani tu.
Lakini kuna siku amefukuza.
Amen.
Na Mungu anapenda wajane. Hata kama tunapitia, lakini Mungu anatupenda.
Kwa hivyo wewe watoto walishinda shule tu, na hata kama hukuwa na hizo pesa.
Siku moja, unajua sasa my first born na second born walifuatana. Hata wakiwa college, they were in the same college. Wakati nilienda shule juu ya school fees, nikaenda hata wakuja wakiwa kwa class, mimi nikaenda kuona principal. Kwenda kumuona, nikaenda nikamwambia at least kama anaweza kunipea nitumie the word discount. Sasa akaniambia ati no, I will not allow you, unalipa installments. So wakati walikuja jioni, nikamwambia unajua nilikuja shule lakini mlikuwa class. Wakaniambia, nikamwambia nilikuwa nimekuja kuambia principal nataka anipe discount. Akaniambia mami, wewe umeshaona shule juu nitumia the word discount. Wakaniambia mami, umeshaona shule ikipeana discount mami? Kawaambia ni vile amjui ile mimi napitia, amjui ndio mnasema hivyo. Wakacheka. Lakini ikakuwa hivyo.
Kwa hivyo vile uko hivi huna deni ya shule pale, watoto washalipiwa, imeisha.
Ndio.
Wow. Gladys, kuna mtu ambaye anakutazama sasa, kuna mama, kuna mzee ambaye mke wake amekufa na anashindwa nitaanzia wapi? Vile sasa ninaona maisha hivi ni giza, watoto wako hapa wanalia, wengine wanahitaji hiki. Ni nini unaweza kuambia? Ni nini hasa neno ambalo wewe unaona linaweza kuwasaidia yeyote yule ambaye anakutazama na ana haja sana kusikia neno ambalo litamsaidia katika maisha haya?
Kile naweza kuambia, hata kama wanapitia nini, kuwa mjane ndio sio kitu rahisi, is a challenge, lakini wajiweke kwa Mungu, wamtegemee Mungu, na kila wakati wao wanaambia Mungu, wanamkumbusha hizo promises, because Mungu sio binadamu adanganye. Kama ameahidi atatenda. Atatenda, lazima atatenda na hawezi kutuacha. So tujiweke kwa Mungu na tumwamini, atatenda. Hata kama tunapitia namna gani, lazima atatenda. So wajiweke kwa Mungu, wamwamini na atawatendea.
Una fungu pengine ambalo unapenda kulikumbuka tu, ahadi ile unashika hivi katika Biblia unasema hili ndilo fungu langu la kila siku.
Mimi hii napenda ni ile Jeremiah 49 verse 11 ambaye amesema is the father to the fatherless and husband to the widows and widows to depend on him.
Amen.
So hata kama ningekuwa nafanya, hata kama sina na kitu namna gani, ningekumbuka tu hivyo. I think siwezi pita siku bila kumwambia you are promised, na hii mambo iko namna gani, hii hakuna school fees ya huyu inatekana, hatuna na chakula kwa hii nyumba. Hivyo hata nakumbuka nikiwa kwa kuku zangu, sasa nimeenda ndani naona customer anataka mayai na naona hizi kuku bado mayai. Sasa namuuliza sasa, you have promised sasa na hapa na I'm depending on you. Hizi kuku sasa hii mayai nitafanya namna gani? Naongea tu nikiwa kwa hizo kuku tu.
Nakumbuka kuna customer nimempea mayai na hajanilipa. Sasa naenda huko namwambia mbona unitetei na wewe ndio bwana yangu. Yule bibi ako na bwana sana, bwana sana mtetea. Na mimi mbona unitetei? Huyu amechukua mayai, hajanilipa, nifanye namna gani? Naongea tu. Natoka tu kidogo tu, ananipigia simu na kutumia pesa yako. Na akatuma. Sasa unaona ahadi zake ni za ukweli.
Amen. Kwa hivyo hakuna ahadi ya Mungu inapita.
Ah, hakuna.
Alafu ukimwamini tu, ukimzungumzia tu, anatenda.
Ndio.
Hiyo ndio umeona katika maisha yako.
Mimi naona tu mimi nikiwa huko naongeanga mpaka hata mtu anaweza shindwa ni nini. Mpaka mimi namwambia so umeahidi. Wewe sio binadamu udanganye.
Mm-hmm. Mm.
Na mimi sina mwana mwingine, wewe ndio bwana wangu.
Mm.
Na nahitaji hii na hivi.
Mm-hmm.
Hivyo mimi naongeanga na hivyo. Hivyo. Namwambia mimi umeshaona mwanaume kwa hii nyumba. Wewe ndio bwana yangu. Na nahitaji hii hivi na hivi.
Mm.
Na unakuta mambo yameenda tu.
Mm. Mm.
Si ati mambo yanaenda smooth hivyo, lakini huwa anatenda.
Wanatenda. Na tena kuna wale Gladys pengine anaangalia tu anasema, si nitafute tu mtu wa kunisaidia tu, kunilipia tu hata kama ni nyumba tu ama anunulie plot. Mbona wewe ukaepukana na haya mambo yote na ulikuwa na hizi changamoto? Yaani inamaanisha kwamba wewe hukuona kuna haja ya kutafuta mtu wa kukusaidia, ukamtegemea Mungu tu.
Niliona kuna haja kwa sababu wanaume ni wakudanganya tu au kuacha, na kuna watoto. Nilikuwa na shida mingi hata singefikiria mambo ya wanaume. Hapo umeacha watoto. Watakana wakule, watakana ulipe rent, watakana mambo mengi ilikuwa kwa kichwa. Hata ungefikiria tuende kutafuta mwanaume. Tena unaona tunakudanganya. Juu kama umeshaona, unaona ulikuwa umeona mtu anaenda anatembea ni shida. Habi mwingine amegonjeka amefanya nini ni shida, msaidii.
Mm.
So unaona afadhali kwa sababu Mungu, ahadi za Mungu, kwa nini nisijiweke kwa Mungu? Kwa sababu ameahidi anisaidie. Hata kama nilikuwa napitia, unapitia ndio, lakini unaona ningojee wakati wake, because anasema God's timing is the best.
Mm. Mm. Amen.
Sasa unaona nimngojee.
Mm.
Ndio tulikuwa unapitia, lakini unakaa.
Mm.
Mimi ndio ningechukua kiti nakaa tu nje, nakaa tu. Sasa hata mtoto wangu ananiambia, mami, si utembee tu kidogo kidogo badala ya kukaa hapa, ungekaa tu hivi.
Mm. Mm.
Lakini niliona ilinisaidia. Juu ningeenda kwa mtu nipate maneno.
Mm.
Sasa afadhali ukae hapo ukiomba Mungu wako.
Mm.
Mungu akusaidie na amenisaidia.
Mm.
Because hata nikikaa nikiona mali Mungu amenitoa ni mbali. Juu nikikaa kwa hii nyumba nikiona hata wale wako wawili hawajajenga nyumba kama hiyo niko nayo, na nashukuru Mungu. Kwa sababu niko na testimony ya kusema hiyo nyumba nakaa, hakuna mwanaume atakuja kusimama ati amenijengea. Ni Mungu.
Mm.
Na namshukuru amenitoa mbali.
Aida kidogo kidogo. Amen.
Wache miezi 9 mtoto. Mungu amenitoa ni mbali, na mimi niko na ushuhuda na sitaogopa kusema Mungu amenitoa mbali na bado.
Mm. Mm. Na bado unaendelea kumtegemea.
Na bado naendelea kumtegemea na sitaenda kando na mapenzi yake.
Mm-hmm. Amen. Unamtarajia.
Na kabisa.
Mm. Mtazamaji mpendwa, tunapofikia kikomo cha kipindi hiki cha siku ya leo, naamini kwamba umejifunza mambo mengi kutokana na ushuhuda wa dada Gladys Oeba ambaye amesema kwamba kweli changamoto zipo na ni nyingi nyingi kweli. Mara hakuna chakula, mara hakuna rent, mara hakuna karo ya shule, mara watoto wanahitaji vitu fulani fulani, wameona wenzao wakiwa nazo na yeye hana hizo pesa. Mara marafiki pia wako, sababu hata pale kanisani wanaona kama pengine anaangalia wazee wao. Hizo ni changamoto ambazo sio kidogo, hasa kwa mama ambaye ameachwa na watoto wanne na kazi zinaisha na sio kazi nzuri vile ya kuleta pesa nyingi. Lakini siri ya Gladys hizo siku zote miaka 19 na ataendelea kwa imani ni Mungu. Kwa hivyo siri ya ushindi kumbe ni kuwa na Mungu katika maisha yako. Sijui kama wewe leo una changamoto gani? Pengine sio changamoto kama ya Gladys, lakini kuna kitu ambacho kinakuumiza sana katika maisha yako na unaendelea kuangalia huku na huku na huku, lakini umesahau kuangalia juu. Gladys alituambia kwamba kuna wakati hata alikuwa anapanda juu ya kitanda anaomba, akifikiria kwamba pengine akipanda huku juu kidogo atakuwa amemkaribia Mungu zaidi kuliko akiwa chini. Na kweli naamini kwamba Mungu alishuka pia akamsikia. Na Na sasa ako hapa anasema kwamba yeye tegemeo lake ni moja, ni Mungu. Naomba kwamba kama kuna mjane karibu na kwako, jirani ama pale kanisani, usimchongoe wala usimchekelee. We mama, mjane anaposalimia bwanako usione kama ataenda naye usiku huo. Muombe, na ukiwa na kile unaweza kumsaidia bila hata kumuuliza, hebu jaribu kafanya hivyo, sababu Mungu anaona. Itakuwa ni aibu sana wewe urudi kwako leo jioni ama kesho, ule, unywe, uvae, ulale na watoto waende shule, na dada yako angali anaumia pale pale kando tu karibu na wewe. Ndio maana Siri ya Ushindi nakuletea shuhuda kama hizi. Sasa pia kama wewe ni mjane, Gladys anaweka kuku tu na anasema kwamba wanamsaidia. Pia usikae tu, tafuta kitu tu cha kufanya ili ujimudu katika maisha haya, na utafute kikundi cha wajane wengine ili muwe munaongea pamoja, munaombeana pamoja, ili hii safari irahisishwe kidogo. Zaidi ya yote, mtegemea Mungu. Sasa tumefika mwisho. Naamini utakuwa pamoja nasi katika kipindi kingine cha Siri ya Ushindi. Hiyo nambari ambayo inaonekana hapo chini kwa runinga, tuandikie. Pia kama una ushuhuda ungependa kutoa, una jambo ambalo linakusumbua, tuandikie ili tuombe pamoja nawe. Pia kumbuka tuna kansela wetu Elda Umandi ambaye anakuja kwa kipindi cha H Express, ambaye kama una shida fulani ambayo inakuumiza, usichukue kamba wala dawa ya kumeza alafu ukufe. Kumbuka kuna watu ambao wanakupenda. Sisi hapa Hope Channel tunakupenda sana, na tunaomba kwamba wiki ijayo pia ujiunge pamoja nasi. Hadi wakati wa Mungu akubariki sana. Sasa dadangu, Mungu akubariki.
Amen.
Asante sana kwa kuacha kuku wako leo na kutembea hapa, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu anaendelea kukutunza. Unakaa tu kasichana karembo bado.
Nashukuru Mungu.
Naamini kwamba siku ile ufufuo utafika, yule mzee atakuangalia aseme, ah, kumbe mrembo wangu bado ako tu. Tunashukuru Mungu na tunakuombea Mungu akubariki sana.
Amen.
Tutatoa namba yako ili yeyote yule ambaye atakuwa anahitaji kuzungumza na wewe, yule anahitaji kama lako. Unajua kuna wengine anaogopa hata kutukaribia hapa. Akiniita, akinipigia simu, basi nitamwambia atakupata wapi. Na wewe weka kuku nyingi ili na sisi tupate mayai.
Ndio.
Mungu akubariki sana.
Amen. Asante.